Yeah, shout sana kwa wasanii wetu wa Bongo Flava ambao wanaendelea kuipigania nchi yetu ya Tanzania. Inasemekana kwamba kwa sasa nchi yetu ya Tanzania inashika nafasi ya 4 kwenye soko la muziki barani Afrika, ikitoka Nigeria, inafuatia South Africa kwa Madiba, lakini pia Ghana, alafu inafuatia sasa watoto wenyewe wa Bongo Flava, yani Bongo Land, inamaanisha Tanzania. Sasa bana, hivi karibuni wasanii wengi wamekuwa wanatoa vibao vyao vipya na vinakuwa ni vya moto, lakini kikubwa zaidi ni kutoka kwa Billnass, mzee wa ligi ndogo, aliachia Mabosi ambayo alikuwa amemshirikisha mtu mzima Juma Jux, lakini ikaja kivingine kwa sababu ni ngoma ambayo imefanya vizuri, lakini baadaye akaibuka Dulla Makabila na kusema kwamba hile ilikuwa ni ngoma yake na walikuwa wameandaa waitoe na mtu mzima Billnass, lakini Billnass yeye bana akamsaliti Dulla Makabila akaweza kuitoa na Juma Jux. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kili take tension kwa watu wengi, na ngoma ya Mabosi inafanya vizuri hivi sasa ikiwa na challenge nyingi sana katika all platform, TikTok, Instagram, lakini pia katika mitandao mingine ya kijamii. Sasa bana, hivi karibuni mtu mzima RAYVANNY, CEO wa record label ya Next Level Music, na yeye pia amemshirikisha mtu mzima Harmonize. Hii na yeye ni CEO wa Konde Gang Music. Kwa hiyo bana, hili ni ngoma la ma CEO watupu. Sasa ngoma linaitwa Sensema. Ngoma hili limemshirikisha mtu mzima Harmonize, lakini pia RAYVANNY. Hili dude bana linafanya vizuri sana kwenye all platform. Ndani ya siku moja limepata viewers milioni 1. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana katika soko la muziki kuweza kupata viewers milioni 1 ndani ya one day. Sasa bana, Sensema RAYVANNY pamoja na mtu mzima Harmonize imeweza kufanya hivyo. Ni ngoma ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana katika platform zote za muziki. Lakini kitu kikubwa ni kwamba mtu mzima Bell na Baddest 47 na yeye ameibuka bana akasema kwamba hili dude lilikuwa la kwake na alikuwa amepanga atoe na RAYVANNY, lakini akashangaa RAYVANNY kuweza kumsaliti na kutoa na Harmonize. Lakini sasa S2kizzy yeye hakuwa mbali, akaibuka na yeye akasema kwamba Baddest atakuwa amekosea kwa sababu hili ngoma lilikuwa limetengenezwa na S2kizzy na yeye ndo alikuwa ametaka walitoe, lakini RAYVANNY akaona labda haiwezekani kutoa na Baddest, akaamua kumchagua mtu mzima Harmonize. Lakini kitu kikubwa ni kwamba Harmonize yeye hajaongea chochote kwenye hili ngoma kwa sababu tunajua ni mzee wa kucheza na mitandao. Sasa bana, endelea kulike na kusubscribe channel yetu ya Mtawala TV ili wa kwanza kupata entertainment na update mbalimbali ambazo tunakuwekea katika channel yetu ya Mtawala TV. Mimi ni FocusBoy_TZ, napatikana hivyo katika platform zote kama Instagram pamoja na TikTok.